Hamjambo wanafunzi wangu, karibuni tena tujifunze Kiswahili na leo nitazungumzia kuhusu dhana ya fasihi simulizi. Kwanza, fasihi simulizi ina tanzu tano ambazo ni hadithi, ushairi simulizi, semi, mazungumzo na maigizo. Na leo nitajikita sana kwenye utanzu wa hadithi. Hadithi ni tungo za fasihi simulizi zinazosimuliwa kwa lugha nadhari kumhusu binadamu au matukio mbalimbali yanayohusu maisha ya binadamu. Kuna aina mbili za hadithi, hadithi za kihistoria na zile za kubuni. Za kubuni ni kama vile visasili, hekaya, hurafa na zinginezo. Hivyo basi, tutaingia kwenye sifa za hadithi. Huwa na fomula maalum za kuanzisha na hitimisho maalum. Fomula maalum za kuanzisha ni kama vile hadithi hadithi na hadhira itajibu hadithi njoo. Hitimisho, mtambaji au anayegana hadithi hiyo atasema hadithi yangu imeishia hapo. Pili, huwasilishwa katika mazingira maalum. Mara nyingi jamii mingi zingewasilisha hadithi yake chini ya mti au chumbani. Tatu, huwa na hadhira hai ambayo hushiriki katika hadithi hii kwa kupiga makofi, kuuliza maswali au kuimba, na pia hadhira hii inaweza kuonana ana kwa ana na yule anayesimulia hadithi hiyo. Nne, huweza kujumuisha visa vya ukweli au vya kubuniwa. Visa vya kubuniwa ni kama vile hadithi za visasili, hekaya au hurafa. Tano, huwasilishwa kwa lugha nadhari, lugha ambayo hadhira itaweza kuelewa, lugha ya kawaida na lugha rahisi. Sita, huwa na fanani au mtambaji anayeiga tabia mbalimbali za wahusika katika hadithi yake. Saba, huwasilishwa kwa mpangilio ambao ni wa utangulizi, mwili na hitimisho. Utangulizi tunapata anaye au mtambaji anasema kuwa hadithi hadithi, hapo atakuwa anaonyesha kuwa hadithi inaanza, hadhira itakuwa tayari kusikiliza hadithi hiyo. Alafu aelezee hadithi ndio mwili, alafu baadaye atasema hadithi yangu imeishia hapo, itakuwa ni hitimisho. Nane, huwasilishwa wakati fulani maalum. Mara nyingi hadithi ingewasilishwa jioni baada ya kazi au watu wanaposubiri chakula cha jioni, na pia ingewasilisha kuburudisha watu. Tisa, huwa na migogoro ambayo inahusu kati ya maovu na mema katika jamii. 10, huwa na wahusika na wahusika wake waweza kuwa binadamu, watu, wanyama, miti, mawe, miungu, mizimwi au mashetani. Shukran sana kwa wakati wako na kwa kusubscribe.